E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea. E bwana, kuna breaking news kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Walisema kwamba wanakwenda kutambulisha mchezaji mida ya saa 7 na ndo muda tayari umeshafika. Kwa hivyo mchezaji ambaye umekwenda kumtambulisha ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza kule Afrika Kusini katika timu ya Cape Town City. Huyu mchezaji anaitwa ABDURAZAK HAMZA. Ni miongoni mwa watu ambao wameonekana ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kukaba pia lakini ana uwezo wa kufanya mikimbio katika eneo la nyuma, lile eneo la mwisho. Kwa hiyo ukiangalia Simba wameenda kumkosa beki wao Enoch Baka Inonga, lakini wao wanatarajiwa kuweza kufanya usajili kama huu ili kuja kuziba mapengo ya wachezaji walioondoka kama vile Enoch Baka Inonga, lakini pia kuna mchezaji mwingine kama Kennedy Juma Ngosha Mwanawane ambaye ametimka baada ya kuweza kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi wameweza kumsajili huyu bwana mdogo pia lakini ni mzawa wa hapa Tanzania, ABDURAZAK HAMZA amekuja kuweza kuanza safari nyingine, kuanza historia nyingine na klabu ya soka ya Simba. Alikokuwa Cape Town City, lakini pia alikuwa ni mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa akiweza kucheza, akiweza kupata namba, ana uwezo wa kupiga tackle na ana uwezo wa kuattempt na ana uwezo wa kukatizia zaidi sana mipira ambayo inakwenda katika lango lake. Ukiangalia age yake, amezaliwa mwaka 2003, so far bado ni kijana ambaye ana uwezo kwenda kupambana. Kwa hivyo ana umri tu wa miaka 21. Kwa hivyo ndio zaidi soka sasa hivi linachezwa na vijana. Kwa hivyo twende tukaangalie nini atakwenda kufanya huyu mchezaji ABDURAZAK HAMZA, ABDURAZAK Mohamed Hamza. Kwa hiyo ni miongoni mwa usajili ambao Simba pia wamefanya katika dirisha hili hapa kubwa. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba mpaka hapo inakuwa imefikisha wachezaji wawili wa kigeni ambao exclusive waliokwenda kusajiliwa, na wengine wa kigeni wamekuwa wengi, wenyeji ni wawili tu wazawa, ambako kuna Lameck Lawi pamoja na ABDURAZAK HAMZA Hamed. Wote hawa ni wazawa na wote wanacheza katika nafasi ya kulinda. Tumeona kwa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa hawana shida sana na eneo lao katika eneo lao la ukabaji, kutokana na kwamba walipata wachezaji ambao walikuwa sahihi ambao ni wazawa. Hapa nazungumzia Dickson Job, lakini pia namzungumzia Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Baada ya kuona Mwamnyeto kiasi kuna muda mechi zina kiwango kinafeli, wakamchukua Baka akaja kuongeza kitu pale. Kwa hivyo basi huenda na Simba nao wanahitaji hivyo kupata watu wengi ambao wanaweza kwenda kucheza sehemu moja na kutengeneza competition kati ya wachezaji na wachezaji, lakini pia vile vile kuipa mafanikio timu. Ukiangalia katika klabu ya soka ya Simba tangu alivyoondoka Enoch Baka Inonga, kumekuwa na rotation kubwa sana ya kikosi katika eneo la backline ya sasa, beki ya kati. Unakuta mechi hapa anacheza Sheikh Fondoh Malone pamoja na Hussein Kazi, lakini mechi ijayo unakuta anakwenda kucheza Sheikh Fondoh Malone pamoja na Kennedy Juma. Lakini pia vile vile ukiangalia namna ambavyo wanacheza sometimes inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu kuna watu unakuta wanapata namba, lakini kutokana na ile kucheza kila siku unakuta wanachoka. Basi kama wataweza kuwa na wachezaji wengi na kiasi hicho, wengine naamini kwamba watapumzika na watazidi kuwa na afya nzuri na kila siku timu itakuwa vizuri. Ni hayo tu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa wote siku zote katika chaneli yako pendwa. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.